Haya haya, mje wambea wenzangu, mje kumekucha. Mm? Kumekucha na makucha yake, yani ninavyopenda umbea. Kwanza mshakula au ndo hela za chai mmekimbilia bando ili mje YouTube kuangalia umbea, maana nyie hamshindwi. Hmm. Nacheka kama zuri. Yaani naumwa lakini ninavyopenda umbea nikaona unanikaba kooni, ngoja niupeleke haraka YouTube wambea wenzangu wakauone. Haya, habari mnazo. Si niliwaambia mimi tatizo watu wa YouTube ni wabishi, alafu mimi nikiwaambiaga mnanionaga kama wengine napendelea, wengine sijui nawatetea. Kwanza nyinyi mnajua fika mimi sina timu. Sina timu yoyote mimi, akiyakanyaga twende. Timu mimi sina, sijui timu Diamond, sijui timu King, timu Konde, sina timu. Yaani sina timu ya aina yoyote. Kwa hiyo ninapoleta kitu, ninapoleta umbea, mjue kwamba nimeuleta, nimeusakamua huko, nimehangaika mie huko, mtoto wa kike, usiku pengine nsilale, mchana kwangu ndo hivyo, nauleta. Kwa hiyo nikiuleta habari ya kujifanya na nyinyi mna midomo mirefu kaa naniliu kaka suku kwa mnajifanya na nyinyi mnanichamba, sio kweli. Haya, mmesikia huko yalojiri. Mimi niliwaambiaga, niliuleta umbea hapa hapa kipindi kile Hamisa yuko ana date na huyo bwana yake Kevin Sowax. Alikuwa anasema oh, ni yuko sijui serikalini, mara sijui mfanyabiashara mkubwa, mara sijui nini. Nikaja nikawaletea umbea, nikawaambiaje, jamani, huyu shemeji yetu hana cha ufanya kazi serikalini wala sio mfanyabiashara mkubwa. Huyu atakuwa Mission Town tu mjanja mjanja kwa anavyoonekana. Oh, mkanibishia hamna sijui nini. Ah, leo liko wapi? Limewashuka, sura zimekuwa ndogo kama pilitoni watu wa YouTube. Visura vimewashuka vimekuwa chwa. Hai, mkiambiwa mwachege ubishi, leo nyuso zimewashuka, sura zimekuwa ndogo kaa nukta kwa ajili ya ubishi. Haya, huyo hapo shemeji yetu ndo huyo bwana. Ushemeji inasemekana, mi kwanza nilivyomwangaliaga tu na ile mitatu yake minini, nikasema mpumbavu huyu, hana cha kazi serikalini wala hana ushuzi wowote, hana ufanyabiashara mkubwa wala hana kazi serikalini. Huyu ipo kazi anayoifanya na nitaijua kweli. Nikaichokonoa nikapata habari kwa watu wangu waliokuwa China. Juzi bwana, juzi kati wiki iliyoisha kaonekana anapiga mziki, ni DJ anapiga mziki huko China. Mimi nikatumiwa clip hiyo hapo, shemeji yetu huyo hapo ni DJ anapiga mziki. Shemeji tunaye, tunatamba naye, DJ tunaye, tunatamba naye na tupo naye. Halafu sasa huyu Hamisa ndio maana alivyokujaga na kuambia wanafanya matashtiti, mara wanatoka wanaenda kituo cha watoto yatima. Mimi siku alivyoenda kutoa msaada nikajua atatoa shemeji, si ana hela, atatoa milioni ya hela, kumbe akatoa sijui milioni 1. Haya, sijui nini. Toka nilivyoonaga visa vile nikaona hizi tambo hizi hamna lolote, hizi tashtiti na hizi shindo hizi hamna kitu. Pengine ukute tena alikuwa anazitoa bibi, pengine shemeji anayaweza, anamfurahisha ndugu yetu, ndugu yetu anatoa. Hata kama anazo hela Jefi, alhamdulillah, hata kama anazo hela basi anazo hela za kubadilisha mboga na za kubadilisha nguo vunja bei basi, lakini hana hela kihivyo. Mimi niliwaambia mkanibishia. Haya, huyo hapo Kevin Sowax, bwana wa Hamisa Mobeto, ni DJ, sio mfanyabiashara mkubwa wala sio sijui mtu wa serikalini wala sio nini. Shemeji huyo ni DJ, ndo hapo ndo kazi yake, ndo kama hivyo mziki, anabangaiza apate hela za kula. Kaonekana huko China anapiga mziki. Sasa mwenzetu katika hizi safari za kwenda ruti zake, mara kaenda huku mara kaenda huku, naona ndo akakutana naye klabu, wakazoana, wakasema twende Tanzania, nikawarushe roho waja. Kwa bahati nzuri waja wa Tanzania tatu kurushika roho, akafanya mashangingi wa miminike DM ya Sowax. Watu wamejitongozesha jamani, mashangingi wa Bongo Movie, mashangingi wote wamejua kujitongozesha jamani, DM wa Sowax, wakajua labda ni ana pesa, ni mwanaume ana pesa nyingi, kumbe hana lolote. Kafanya watu wajitongozeshe wazalilike, kumbe hana lolote shemeji DJ. Bora ungebaki na Diamond au Rick Ross kuliko DJ mpiga mziki hali hadi asikie kelele za watu.